Hii tukitoa mfano kwenye ndoa, mara nyingi kwenye ndoa mwanamke ana haki na mwanamume ana haki.
Sawa sawa.
Mwanamume ana wajibu kwa mkewe na mwanamke ana wajibu kwa mumewe, na kila mmoja ana haki kutoka kwa mwenzake.
Okay.
Mimi nafikiri kwa maelezo mafupi imeeleweka inshallah.
Sawa sawa. Kabisa imeeleweka kabisa. Kwa hivyo ikiwa tunapozitaja haki za mwanamke za mke itakuwa ni wajibu kwa mume.
Naam, ni wajibu kwa mume. Naam.
Kwa hivyo wanaume, sikizeni wajibu wenu. Tutakuja kuzungumza haki zenu, lakini leo tunazungumzia wajibu wenu nyinyi kama wanaume. Mpenzi mtazamaji, kumbuka baada ya mapumziko tutakuwa na nafasi ya kupokea simu zenu kujibu maswali yote ambayo mnayo. Kwa hivyo ukiwa na swali lolote kuhusiana na mada husika, haki za mke peke yake. Kwa hivyo ukiona swali lolote unaweza ukatuandikia kupitia WhatsApp, wale walioko Facebook wanaweza wakaandika kwenye comment pale, na vile vile ukiweza kupiga simu kupitia WhatsApp, kupitia njia ya kawaida, basi nafasi itakuwa yako, lakini baada ya mapumziko. Lakini kwa sasa bado tunaendelea kuzichambua haki zenyewe ni zipi. Sheikh, tuanze na haki ya kwanza ambayo unaona ndio muhimu, ama pengine wanazuoni wameiweka kama ndio haki muhimu kwa wanawake. Tunaweza kusema haki zake ni zipi? Tuzichambue moja baada ya nyingine, Sheikh.
Kwanza wanaochuoni haki za, wanajua haki jinsi zilivyo kwa maneno sio nyingi, ni vipengele vichache sana.
Tayeb.
Kwa mfano ukiangalia baadhi ya wanaochuoni walivyoziweka haki za mwanamke kwenye ndoa, kwanza wamezigawanya kwenye mafungu mawili.
Mawili. Okay.
Kuna haki za mali na kuna haki ambazo sio za mali.
Okay.
Haki za mali kuna vipengele vitatu na haki ambazo sio za mali vile vile kuna vipengele vitatu.
Vitatu.
Kwa hiyo kuna vipengele sita vikiwakilisha haki za aina mbili, huku tatu huku tatu.
Haki sita hizo. Mbili, aina mbili. Okay. Lazima tutaje mali. Haya basi, manake wajibu unakuja kwa wanaume hapo.
Naam,
Naam, bismillah. Tuanze hizi za mali sasa.
za mali. Ya kwanza kabisa ni kile kitu ambacho kinamlazimu mwanamume kukitoa kumpa mwanamke pale wanapoingia katika maisha ya ndoa, ambayo ni mahari.
Mahari.
Hii ni haki ya kwanza ya mwanamke kuipata.
Okay.
Na hii ni wajibu kwa mwanamume. Kumekuwa na maneno mengi kama Sheikh ulivyoanza kusema Sheikh Abubakar kwamba kuna maneno mengi sana katika mambo ya Kiislamu haya, kila mmoja anasema kivyake, mbona iko hivi?
Ndio.
Mimi niliwahi kumsikia mtu anasema yani maswala mwanamke kupewa mahari, yani mwanamke anadhalilishwa, yani kama ananunuliwa, kama ana nini.
Anadhalilishwa kama ananunuliwa kabisa.
Sasa unajua unapozungumza jambo lazima uangalie mtazamo upi unautumia katika kulizungumzia hilo jambo. Kama unazungumza jambo kwa mtazamo wako wewe unaojua, wewe zungumza unavyopenda. Lakini kama unalizungumza jambo kwa mtazamo wa Kiislamu, katika Uislamu hakuna habari ya kumnunua mwanamke. Na ndio maana kwa katika Uislamu mwanamke hata akiolewa ubini wake haubadiliki, anaitwa kwa jina la baba yake na wala haitwi kwa jina la mume wake.
Na mume wake.
Sasa kama watu wanavyodai kwamba mwanamke ananunuliwa kwa kupewa mahari, basi labda kwa upande wao, kwa sababu wao mpaka mke anabeba jina la mumewe, japokuwa baadhi ya Waislamu kwa jahali, kwa ujinga wa kutojua sheria ya dini yao, baadhi ya wanawake wa Kiislamu wanabeba majina ya waume zao, jambo ambalo si sahihi Kiislamu.
Ndio. Kwa kutojua, ndio.
Ikiwa ni Fatima binti Abubakar, atakuwa ni Fatima binti Abubakar kabla ya kuolewa na baada ya kuolewa, atakuwa vile vile Fatima binti Abubakar.
Hata akienda kwa mume wake. Sawa.
Hawezi akabadilika akaitwa jina la mumewe. Hilo katika Uislamu alipo. Kwa maana hiyo tunarudi kwamba mahari ni haki ya mwanamke iliyowekwa na Mwenyezi Mungu.
Tayeb.
Hekima, unaweza ukatafuta hekima nyingi tu, kwa nini Mwenyezi Mungu kawawekea wanawake ndio wapewe hela, wanaume wasipewe hela.
Ndio.
Lakini ukiangalia dunia hii, hata wale wasiokuwa Waislamu bado utakuta kuna mahari mwanamke anapewa, na kule ambako mambo yako kinyume, dunia nzima inashangaa kwamba kuna sehemu mwanamke ndo anatoa mahari kumpa mwanamume, dunia nzima inashangaa, hawa watu mila zao mila za vipi?
Ndio.
Itakuwaje mwanamke ndo atoe mahari?
Ndio.
Yaani kitu ambacho sio cha kawaida, hakiingii kwenye akili ya kibinadamu. Lakini kitu kinachokubalika kwenye akili ni mwanamume kutoa mahari kumpa mwanamke.
Hapa hapa kwenye mahari, kabla tujakwenda kwenye haki ya pili, Sheikh. Kuna mambo mingi yamekuwa yakizuka sasa hivi kuwa Yule mahari yake yule amepatiwa mswala, yule mahari yake amepatiwa msahafu, yule mahari yake, yani kuna vitu duni ambavyo vinatajwa kama mahari na kuwa kama vile vimekubalika. Je, kuna kiwango maalum ambacho kimewekwa mwanamke anafaa kupewa? Na je, tukimpatia kwa mfano mwanamke akipewa msahafu, mwanamke akipewa mswala, sababu mpaka tasbihi mwanamke anapatiwa tasbihi, hii ndio mahari yako, na ndoa ikapita. Je, kuna kiwango maalum kimewekwa? Na je, hivi vitu vidogo vidogo ambavyo vinapeanwa na kwa wanawake hawa ikiwa ni kama mahari, je, navyo sheria inasemaje katika vitu duni kama hivi?
Kwanza mimi napingana nayo kuvita vitu duni.
Okay, sawa.
Sababu umetaja undani kuna msahafu, kuna nini,
Yani kikima yani. Naam Sheikh.
Mahari ni kitu chochote chenye thamani.
Ndio.
Yaani kwenye jamii kitu kikiwa kina thamani yake, hicho kinafaa kuwa mahari. Ikiwa kidogo ama ikiwa kikubwa. Hakuna mpaka kwenye mahari katika upande wa Uislamu. Mahari yanaweza yakaanzia kitu cha chini kabisa katika vile vyenye thamani mpaka kufika juu kabisa. Kwa maana leo katika Uislamu si jambo la kushangaza la watu kulishangaa kwamba mwanamke kapewa mahari bilioni 1. Inategemeana tu na uwezo wa huyo ambaye ametaka kuoa, nao uwezo wa kutoa bilioni 1. Kama anayo akitoa, ahlan wa sahlan. Ila tu katika Uislamu kumependekezwa kwamba mahari yawe madogo ili kurahisisha swala zima la vijana kuoa, na mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea kwamba ndoa yenye baraka ni ile ndoa ambayo thamani yake ni ndogo, yani mahari yake ni madogo, na gharama nyingine zote. Tunapozungumzia gharama ya ndoa kuwa ndogo, inaanzia mahari na mambo mengine, hata walima nini na vitu vyote, kwamba isiwe ndoa ni jambo tumelifanya kubwa, lakini hata likifanywa kubwa sheria haijazuia, ila tu sheria inapendelea ndoa iwe kitu kidogo, kisikuzwe sana, ili kulifanya jambo la ndoa liwe linawezekana.
Ndio.
Na kuna kisa maarufu kabisa cha Umar ibn Khattab alivyoona watu mahari wanapiga mahari ya juu na nini na nini, akataka kuweka mpaka kwenye mahari. Akajibiwa Umar ibn Khattab na mwanamke. Akamwambia Umar, nani wewe unatupangia mahari wakati Mwenyezi Mungu hakutupangia mahari? Mwenyezi Mungu ametupa uhuru tuchukue mahari kiasi chochote hata kikiwa kingi namna gani. Umar akasema ni mwanamke akasema kweli. Maana yake ni kwamba hakuna kiwango maalum. Kwa hiyo Sheikh Abubakari, mtu anapokwenda kuoa kwenye nyumba ya watu akaambiwa tunataka milioni 10, asianze kupiga kelele. Jipime tu uwezo wako, unaweza oa, huwezi basi tukatafute wao.
Tutaingia kwenye mada nyingine kabisa katika masala ya mahari, kwa sababu basi kumalizia tu katika haki hii ya mahari Sheikh.
Naam.
Kwa hivyo ni haki ya mke. Je, ni nani anaitoa hii mahari, yani kutoa kima chake? Je, ni mke mwenyewe kusema mimi nataka kitu fulani?
Kueleza kuhadid
Nani ndo mwenye, kwa sababu ni haki ya
Hakuna katika sheria, hakuna sehemu iliyotajwa kwamba ni nani mwenye haki ya kupanga au ya kuomba ya kutaja kiwango cha mahari. Anaweza akawa ni mke mwenyewe, wanaweza akawa wazazi wake, wanaweza akawa ndugu zake, alimradi tu mwenyewe aridhike, kwa sababu mahari yakitoka mwenyewe ni yule mke anayeolewa, sio baba wala si mama wala si ndugu, ni yule mke.
Mwenye mahari ni mke.
Sasa yoyote atakayetaja, unajua kwenye mambo ya kifamilia inaweza kawa nyumba ni ya kwako wewe Sheikh Abubakar unauza, lakini mdogo wako akasema kwa bei hiyo hapana bwana.
Ndio.
Sasa wewe ukimkubalia mdogo wako kwamba bwana kama alivyosema bwana mdogo, basi imepita, ni haki yako. Kwa hiyo mwanamke mahari ni ya kwake yeye.
Ndio.
Baba yake akisema bwana, mahari ya mwanangu mimi nataka milioni 1, binti akiridhika ni milioni 1. Wakipingana sasa baba na binti, sheria inachukua kauli ya binti kwa sababu ndiye mwenyewe.
Sawa sawa Sheikh.
Naam.
Twende katika haki ya pili hiyo tumeweza kusikia kuhusu mahari. Katika upande wa mali.
Naam. Katika upande wa mali, haki ya pili ni nafaka, matumizi.
Matumizi. Bismillah.
Kwenye matumizi hapa ndio maana nikasema kwamba haki ni chache kimaneno, lakini kiukubwa ni haki kubwa sana.
Ndio. Tayeb.
Matumizi ya mwanamke yote katika maisha yake yote baada ya kuolewa yako juu ya mume, ni wajibu wa mume Kuhakikisha kwa mwanamke anaishi, anakula, anavaa, ana sehemu ya kuishi, ana usafiri, ana mtumishi.
Ndio. Anakula, ndio. Mm.
Yaani baadhi ya Waislamu nafikiri wanahisi kwamba kwenye Uislamu yani vitu kama hivi usafiri sijui nini kama vitu havipo yani.
Ndio.
Katika haki za mke, Sheikh Abubakar, tunapotaja nafaka kunatajwa chakula, nguo, nyumba na usafiri na mtumishi.
Mm. Ah.
Tena basi nguo zinazofanana na yeye, chakula kinachofanana na yeye, nyumba inayofanana na yeye, usafiri unaofanana na yeye, mtumishi anaofanana na yeye.
Aha. Mm. Hizi zote ni haki zake.
Haki za mwanamke. Usimletee mke gari ambayo hafanani nayo.
Mm. Unawafurisha vichwa wanawake, Sheikh, usituletee tabu kwanza.
Kwao hapana, Sheikh. Kwao akipelekwa shule anapelekwa kwa BMW.
Mm.
Anakuja kwako unamnunulia ST, haifanani nayo.
Sisi wenye baskeli sijui itakuwaje.
Lakini sasa kuna yale masala sasa ya kimapenzi ndani ya nyumba.
Eh.
Sawa bwana, mume uwezo wake ni mdogo, mke mwenyewe akaridhika kuishi na mumewe kwa hali hiyo, akasamee zile haki zake.
Ndio.
Hili ni jambo linakubalika wala halina shida.
Okay. Kwa hivyo
Lakini tukiangalia haki kama haki, maana yake mke apewe hivi vitu kwa mujibu wa hadhi yake, vinavyofanana na hadhi yake.
kumbe ni haki yake, si kuwa mume amegeuka bwege akiwa atafanya haya mambo.
Hapana.
Sababu tuna msemo hizi haki ulizozitaja Sheikh, sita ulizoziainisha, ukizitekeleza zote mume kama mume, basi ima umekaliwa, sijui umerogwa, sijui umefanywa nini, kwa sababu ni kumpatia chakula na kuhakikisha manguo yako pale, basi tosha, tumemaliza kazi.
Ndio. Ndio. Ukimnunulia gari mkeo maana yake umekaliwa.
Bwana kabisa, manake wewe lazima tuangalie mambo yako.
Umaskini tu, hatuna uwezo tu Sheikh. Hivi kwanza ni nani asiyeona raha kumnunulia mkewe gari?
Ndio.
Nani yani wewe huoni raha kwamba una pesa kumnunulia mkeo gari, anatoka mkeo anaenda sokoni anaendesha gari yake, huoni raha?
Kabisa, hiyo raha iliyoje.
Sasa umekaliwaje yani? Yaani wewe huoni raha kwamba mkeo ana wasaidizi nyumbani? Sio kwamba anashughulika yeye mpaka wewe jioni ukirudi amechoka, hana hata uwezo wa kupelekea maji bafuni.
Mm.
Ipi raha wewe ukute yuko na nashati anakusubiri, au mkute ashachoshwa na watoto?
Na kazi. Mm.
Sababu mtu akiwa na watoto wawili watatu anahangaika yeye kuanzia asubuhi mpaka wewe ukifika ameshachoka.
Ndio.
Sasa si masala ya kwamba kukaliwa wala kumdekeza mke, hapana.
Mm.
Hizi ni haki, lakini haki hizi zinarudi zinaleta manufaa ndani ya ndoa yenyewe.
Ndio.
Ndio maana Uislamu hauweki kitu kikawa bure bure.
Haya jamani, wanawake mmesikia haki zenu hizo. Sheikh, sije ukafanya watu
We Sheikh Abubakari, wewe una uwezo wa kumnunulia mkeo gari, alafu mkeo anatembea na daladala. Hii kweli inaingia akilini?
nafasi hiyo.
We yani madhila yaliyoko kwenye daladala hatuyajui sisi.
Tuna
Basi tu ni kwamba mtu ukiwa huna uwezo utafanyaje? Mke wangu bwana, vumilia, panda daladala kwa sababu sina uwezo.
ndio.
Lakini wewe una uwezo, unashindwa kumnunulia mke wako gari, unaogopa watu kwamba watakwambia umekaliwa. Huko ndio kukaliwa kwenyewe basi kabla.
Aha. Haya jamani. Haya, nadhani mmesikia matumizi ya mke katika swala zima la haki, haki ya matumizi, na Sheikh ameziainisha haki sita zikiwemo kupata mtumishi ambaye atamsaidia nyumbani, zikiwemo masala ya kuvaa nyumba, tena ukasema yaendane na mke.
Yaendane na mke kama uwezo unao. Kama uwezo huo huna, basi utafanya kulingana na uwezo wako.
Kama uwezo nao. Basi. Okay.
Kama una uwezo kumnunulia mkeo kituktuk hiki cha kufanya hivi, mnunulie. Mwambie mke wangu hiki ndicho nilicho na uwezo nacho. Jifunze, inshallah utakuwa unaenda sokoni.
Sawa sawa Sheikh. Aha, tukitoka kwenye matumizi sasa.
Bado hatujatoka hapo kwenye matumizi, bado hatujatoka sababu kuna mambo lazima tuyazungumze.
Aha. Tayeb, Sheikh.
Kuna masala sasa hivi wanaume wanawalazimisha wanawake kusaidia matumizi ndani ya majumba.
Kabisa. Saa zingine pia wao wanawake wenyewe wanapata nafasi ya kwenda kufanya kazi. Sasa wakifanya kazi, kinachopatikana kule ni cha nani?
Aha. Na hapo ndio kwenye mambo yenyewe hapo. Kwamba katika mambo ambayo yameainishwa vizuri kwenye sheria ya Kiislamu ni swala la umiliki wa mali.
Tayeb. Aha.
Sawa bwana.
Ndio.
Ndoa kama ndoa. Na nakumbuka kuna shekhe mmoja haya maneno kayasema mara nyingi sana hapa hapa Tanzania. Kasema sana. Vipindi vyake vingi anarudia maneno haya haya.
Ndio.
Lakini Waislamu wamekuwa hawasikii yani. Ndoa kama ndoa, ndoa haileti ushirika wa mali. Si kwa upande wa mume wala si kwa upande wa mke.
Zake ni zake, zako ni zako.
Zake nzake, zako nzako. Kupeana kuna kutekeleza majukumu. Kama wewe mume una majukumu kwa mkeo, unayatekeleza majukumu,
Bas hapa manake kuna
lakini si zake mwanamke.
msemo wanawake wanao, changu ni changu, lakini chako ni chetu.
Ehe.
Wanatumia kwa wanaume.
Hakuna chetu.
Kwenye hii dini wanasema Kiislamu ni hivyo, cha mume ni cha mke, cha mume na mke, cha mke ni cha mke peke yake.
Hakuna hiyo habari. Cha mume ni cha mume, cha mke ni cha mke.
Sawa sawa.
Isipokuwa mume ana majukumu, ana wajibu kwa mkewe. Ndio tumesema lazima mnunulie gari, lazima mjengee nyumba, lazima mletee watumishi, lazima mnunulie nguo, lazima mnunulie chakula, bila kujali kwamba mke ana pesa kiasi gani. Hata ukienda ukioa mtoto wa nani, tajiri gani katika nchi yako au katika mji wako, hata kama babake ni tajiri wa kutupa, yeye mwenyewe mwanamke awe ni tajiri wa kutupa, bado wajibu wa chakula uko juu yako, wajibu wa malazi, sijui makazi ya uko kwako, nguo, usafiri na kila kitu.
Sawa sawa. Tayeb.
Yeye akifanya anakusaidia. Sasa mwanamke, kuna mambo kama matatu hivi katika masuala ya kazi hiyo uliosema kwamba anaenda kufanya kazi, kwa anachokipata ni cha wote, ni cha nyumbani, kwa sababu umemwambia ile.
Tayeb. Alete tutumie sote.
Kuna swala umemwoa mwanamke, umemkuta anafanya kazi, sawa, umemkuta anafanya kazi yake, huruhusiwi kumkataza kazi yake, labda mkubaliane pale pale kabla ya ndoa kwamba bwana tunaoana lakini kazi basi.
Aha. Tukiingia kwenye ndoa.
Akikubali okay, hiyo amuingiliwi huko. Lakini kama hamkuzungumza chochote, mwanamke ana kazi yake, unamuoa alafu unaingia ndani ya nyumba unamwambia uache kazi, yeye ataangalia yeye kwamba akiona basi akusikilize mumewe sawa, akiona bwana mimi siwezi kuacha kazi, uruhusiwi kumlazimisha. Au wewe mwenyewe baada ya kumuoa umempa ruhusa kwamba nenda kafanye kazi, sawa.
Sawa sawa.
Au yeye mwanamke kakuwekea sharti kwamba bwana unanioa lakini mimi lazima afanye kazi, ukalikubali. Ukishaingia na ndoa huwezi tena kumkatalia. Na kwa njia zote tatu hizi, mali zake anazozipata kwenye kazi yake ni za kwake, wewe huhusiki nazo.
Ngoja ngoja Sheikh.
Umempa ruhusa au amekuwekea sharti au umemkuta na kazi yake anafanya, anachokipata kwenye kazi yake ni cha kwake yeye.
Mtu. Sasa hapa Sheikh ni cha kwake yeye, lakini sasa mwanamke ana, wewe ndio umempa ruhusa. Yaani kama si ruhusa yako wewe mume, huyu mwanamke angekuwa yuko nyumbani, wewe umempa ruhusa aende akafanye kazi. Manake kuna wanasema kuna wanachumi opportunity cost hapa. Wewe umepoteza, yani mwanamke ametoka kwa ruhusa yako wewe.
Ehe.
Kwa hivyo akirudi kile kinachopatikana lazima tujue ni ngapi, tuangalie tunafanya vipi.
Hakuna hiyo habari.
Si mimi ndo nimekupa ruhusa, mimi kama mume.
Wewe umetoa ruhusa.
Ndiyo.
Maana kutoa ruhusa ni nini?
Umemruhusu akafanya kazi?
Umemruhusu akafanya kazi.
Ndiyo.
Sasa ukimruhusu ndio akifanya ndio pesa za kwako.
Tuje tupange pamoja, niunganishe changu na chake, tuunganishe pamoja, tuangalie tunafanyaje.
Hakuna hiyo hakuna. Hamna. Sheria haisemi hivyo ndugu yangu. Wewe umeridhika mkeo akafanye kazi, anachokipata ni cha kwake.
Ndio.
Yeye sasa kwa mapenzi yake akuletea akwambia mume wangu nimepata hiki, hebu tuangalie tunafanyaje.
Nimepata hiki.
Lakini akisema bwana hizi hela zangu mimi na mambo yangu, huna ruhusa ya kumuingilia. Yeye anataka kuangalia wazazi wake, anataka kuangalia wadogo zake, anataka kuangalia nini, yuko huru, anafanya kwa mali yake anachokitaka.
Sawa sawa.
Sasa wewe tumia njia zako za ujanja za kiume kumshawishi mkeo uzipate hizo hela, lakini sio mabavu kwamba eti kwa sababu mimi ndio nimekupa ruhusa hizo pesa. Hiyo habari kwenye sheria hakuna.
Subhanallah. Na zake zinabaki kwa zake.
Zinabaki kwa zake na za kwako wewe lazima ziende kwake. Kwa ajili ya nini? Na mke pia akiolewa kakuta mali kwa mwanamume, sawa, au mume anachuma mali zake wakiwa kwenye ndoa, lakini mume anafanya shughuli zake anapata mali, hizi pesa haziwi zake huyu mwanamke, kama ambavyo za mke haziwi za mume na za mume pia haziwi za mke.
Tayeb. Aha. Okay.
Bali kutakuwa na haki na wajibu ndizo zinazofanya kazi. Siku mke amefariki, wewe una haki ya kurithi kwenye mali yake. Siku mume amefariki, mwanamke ana haki ya kurithi kwa mumewe. Basi, lakini sio kwa maana kwamba kwa sababu aliponioa alikuwa hana, sasa hivi anacho, kwa hiyo ni za kwetu. Kwa hiyo lazima uthibitishe umeshirikije.
Ndio.
Lakini napo hapa pia kuna tatizo jingine. Kuna swala watu wanashiriki, wanawake wanashiriki kwenye kuzitafuta mali pamoja.
Kabisa. Ndio.
Hivyo utakuta mwanamke na mwanamume wako kwenye wamefungua mgahawa wao, mwanamke apika chapati kule, mwanamume huku anatoa chai kwa watu. Halafu siku zikishapatikana mume anasema bwana wewe vipi wewe bwana, hizi za kwangu mimi. Hapa lazima haki itendeke. Huyu mwanamke kaumia
Ataangaliwa kama mshirika, sio kama mke tena.
kama mshirika. Huyu ni mshirika, huyu amepata tabu kwenye hii mali, mmezitafuta pamoja. Na wakati mwingine utakuta mwanamke huyu hata huo mtaji kauleta kutoka kwao. Kamuona mumewe anadhalilika, hana kazi, kaenda kwa baba yake kalia, baba naomba bwana, mimi na mume wangu tuko hivi na hivi, anapewa milioni 1, anaendea mkafanye kazi. Mnakuja mnachanga pamoja, mnapambana pamoja, alafu kesho unamweka pembeni unasema hana kitu. Hapo si sahihi.
Okay.
Lakini sio kwamba mwanamume kajenga nyumba kwa sababu alipojenga nilikuwa mimi mkewe, kwa hiyo nina haki. Hiyo sivyo kwenye Uislamu.
Sawa sawa.
Lakini kama una haki yako uliingiza pale, Uislamu haukubali haki yako hiyo ipotee, inalindwa.
Potea.
Naam.
Sawa sawa Sheikh. Hayo ni katika masala matumizi. Najua una maswali mpenzi mtazamaji, lakini subiri kwanza Sheikh amalize kuzungumzia hizi haki za wewe mwanamke, haki zako ni zipi? Tumeelezewa kuhusu mahari na Sheikh ameogelea sana kuhusiana na masala mazima na matumizi, na mambo ni mengi ya kuzungumzia kuhusiana na masala matumizi, kwa sababu hapa ndo kwenye matatizo. Lakini Sheikh, twende kwenye haki ya tatu kwa sababu ya muda na katika upande wa mali.
Haki ya tatu ya mali, haki ya tatu ya mali ni tumeshaigusa kwenye matumizi. Kuna baadhi ya wanaochuoni wanaitenga swala la makazi ya kwa ya kuishi, sehemu ya kuishi ni haki mke, naam, kupewa.
Ndio. Makazi, okay. Sehemu ya kuishi ni haki yake mke kupewa. Okay.
Kama mke ana nyumba yake ukamuoa, alafu unamlazimisha lazima mkae nyumbani kwake, hilo alipo. Ndio maana Mtume akasema man istataa minkumul baa falyatazawwaj, anayeweza gharama za kuoa basi ndio aoe. We kama huwezi, ndugu yangu, kaa pembeni. Sio muoe mke eti kwa sababu muona babake kafa amerithi nyumba, unamuoa alafu mwambie si nyumba unayo bwana, sasa tunataka tukapange. We bwana, imo kapange kama huna nyumba au jenga, lakini usimlazimishe mke akupeleke nyumbani kwao.
Lakini anaweza akiamua.
Akikupeleka si mapenzi yake, anaruhusiwa.
Haya, sasa twende katika haki zisizokuwa na mali. Yaani haki zipi hizo ambazo hazihusiani na masala ya mali?
Hizi nazo ziko tatu, nazo pia ni pana sana, maneno mafupi mafupi, lakini ni pana sana.
Pia, Ndio.
Haki ya kwanza ni uadilifu katika ugavi.
Uadilifu hao watu wa mathna.
Kwanza mathna wa thulatha wa rubaa, uadilifu katika ugavi, kwa maana kwamba mwanamme vile vitu ambavyo unatakiwa kuvigawanya kwa wake zako, basi lazima kuwe na uadilifu.
Mathna thulatha wa rubaa. Sawa sawa. Ndio.
Ile neno uadilifu ni haki za wanawake, ni haki yao ile, na kila mmoja anao uwezo, anayo nafasi, anayo mamlaka ya kudai uadilifu.
Okay.
Akikuona kwamba haufanyi uadilifu, lazima yani anaruhusiwa kusema kwamba hapa bwana, hapana, mimi nahitaji ufanye uadilifu hapa, ni haki yake.
Hapa kwenye uadilifu, kabla tujakuwa na mapumziko, na sheria kwa muda wa mapumziko umefika. Unamaanisha mtu kwa mfano ana wake wanne. Hizi haki tulizozitaja za mali hizi, matumizi, makazi na zile ndani ya matumizi, mambo uliyotaja yale yote yanatakana yawe sawa sawa kwa wote, ama ni vipi? Ama ni kuhakikisha huyu anaishi na huyu anaishi, huyu ana mfanyikazi, huyu sijui anamfanya kazi.
Hapo kinachohitajika Bwana Bakari ni uadilifu, sio usawa.
Aha.
Kuna tofauti kubwa sana kati ya usawa na uadilifu.
Okay.
Wakati mwingine uadilifu unaweza ikawa usawa, kwa maana ili papatikane uadilifu papatikana pawe na usawa, ndio uadilifu unapatikana. Sehemu nyingine si lazima pawe na usawa, lakini uadilifu unapatikana.
Sawa.
Kwa mfano, ziko haki ambazo Ni lazima upatikane usawa. Kwa mfano, kuna haki ya kulala. Mwanamume ana mke zaidi ya mmoja. Haki ya kulala yani kwa kila mke.
Ndio.
Hapa lazima usawa. Yani uadilifu hapa ni usawa. Uwezo ukasema kwamba yule kwa sababu hivi na hivi na hivi pale nitalala siku mbili, alafu kwa yule au yule nitalala siku moja moja.
Ni mke wa zamani.
Hiyo hapo hamna.
Okay.
Lakini ukija kwenye mambo mengine inawezekana uadilifu ikawa sio usawa. Kwa mfano, njoo katika habari ya chakula.
Ndio.
Wewe una mke mmoja na watoto 10. Una mke mmoja na mtoto mmoja. Sasa huwezi kusema kwamba kule ukipeleka kilo 2 na huku ukipeleka kilo 2. Huo sio uadilifu.
Sawa kabisa.
Kunachotakiwa hapa ni uadilifu, sio usawa. Mwenye anahitaji kilo 10 apate kilo 10. Anayehitaji kilo 1 apate kilo 1. Huo ndio uadilifu.
Ndio uadilifu. Sawa sawa Sheikh, naomba tukomee hapa tupate tama la maji kidogo. Mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko kisha tutarudi kwa ajili ya kupokea maswali yenu pamoja na kuendelea na mada yetu. Sikae mbali na runinga yako.
Ibn Hazmi, duka bora la vitabu, ni wauzaji wa vitabu vyote vya dini pamoja na sekula. Tuna vitabu maalum kwa ajili ya watoto na watu wazima kama vile Al-Ummu Kiarabu na Kiswahili, Sahihul Muslim Kiarabu na Kiswahili, Bulughul Marami Kiarabu na Kiswahili, Tafsir Ibn Kathir Kiarabu na Kiswahili na Sahihul Bukhari. Maduka yetu yapo Kinondoni, msikiti wa Mtambani pamoja na Kariakoo katika msikiti wa Mtoro na Manyema. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0713 152800 au 0767 210924.
Tulikuwa tunazungumzia masala mazima ya uadilifu na vile vile sehemu ya kushika simu ama ya kupokea simu zenu imewadia. Kwa hivyo nambari zetu za simu zitakuwa zinapita hapo kwenye runinga yako, utakuwa unaweza kupiga simu na kuuliza swali lote. Wale ambao wanatazama kupitia Facebook unaweza ukaandika swali lako kupitia njia ya comment section, ama ukiwa unataka kutuma message kupitia WhatsApp, uwanja uko wazi, tutaweza kupokea message zenu. Sheikh, tuendelee katika haki za hizi mbili zilizobaki katika upande usiokuwa mali. Umetaja uadilifu, je, kuna haki zingine ambazo zisizokuwa za kimali?
Naam, kwanza swala la uadilifu ni hivyo muda, lakini tutosheke na hapo, lakini hiyo ni mada mustakili ambayo inahitaji kujadiliwa sana.
Ndio. Hiyo ni mada yake kabisa. Ndio.
Lakini mada nyingine ambayo au haki nyingine ambayo leo ni pana sana ni almuashara bil ma'ruf, kuishi na mke kwa wema.
Ndio. Ndio.
Yaani we mume uishi na mkeo kwa wema, ni moja katika haki za mwanamke, uishi naye kwa wema
Ni haki kabisa, ni haki yake.
ni haki kabisa. Mwenyezi Mungu asema waashiruhunna bil ma'rufi, ishini na wake zenu kwa wema, maagizo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Okay. Sawa sawa.
Wewe unakaa na mke afu unamtukana mpumbavu, sijui wewe mwendawazimu. Wewe mkeo unamtukanaje?
Ndio. Subhanallah. Kwa hivyo lazima tuishi nao kwa wema na ni haki yao lipatikane hili.
Na kwa wema ni haki ya mwanamke apate wema kutoka kwa mumewe. Sio unaishi na mke kama unaishi na mnyama nyumbani.
Subhanallah. Subhanallah.
Sawa, masala ya watu kukwaruzana yapo, anaweza akakuudhi kila atakavyokuudhi, lakini lazima uvumilie.
Ndio.
Unaweza ukaonyesha hisia zako kwamba umekasirika, amekuudhi, lakini sio kufikia hatua za kumtukana.
Subhanallah.
Huyu ni mkeo, unamtukanaje bwana?
Sawa sawa.
Alafu kesho hasira zimekwisha, unaomba haki. Una haki gani jana umemtukana?
Sawa sawa.
Kwa hiyo huu uwanja mpana, yani, lakini tu mtu Muislamu ajue kwamba yeye anatakiwa kuwa na wema kwa mkewe.
Ndio.
Kwa kila kitu, katika maneno, katika vitendo, katika kila jambo.
Kila kitu.
Wewe utamtukaniaje mkeo wazazi wake?
Ndio, subhanallah. Okay. Tuende katika haki ya mwisho Sheikh.
Haki ya mwisho, kutomdhuru mwanamke.
Kutomdhuru. Ehe, hapa na.
Leo hii wanawake wanapigwa mangumi, wanapigwa mateke, wengine mtu anachukua sijui kiti, sio anampiga mke kwenye kichwa. Yaani huu ni ubinadamu wa vipi?
Kwani Sheikh, sheria inasemaje kuhusu kumwadhibu mwanamke? Hatufai kumpiga sisi akikosea?
Mtume anasema unampigaje mkeo alafu usiku unamwambia sogea huku?
Ah. Sawa sawa.
Yaani ni mambo magumu. Kuna hatua nyingi sana yani kuna mpangilio maalum wa kutengeneza matatizo ya mkeo ndani ya nyumba,
Na sio kwa kutumia maguvu.
sio kwa kutumia maguvu. Na hata hicho kilichotajwa ndani ya Qur'an ambacho watu wanakizungumza sio hiki kinachofanywa na watu. Yaani kipigo kilichotajwa kwamba mwanamume anaweza kumwadhibu mke wake kwa kumpiga, yaani ni kitu tu cha kuonyesha hasira, kitu cha wewe mume kuonyesha hasira kwa mkeo kwamba amekuudhi, lakini sio kupiga kama hivyo watu wanavyojua, sababu Mtume kakataza kupiga katika kila namna. Unampiga mateke mwanamke, unampiga ngumi, ama unamkata pua na nini, kesho unampeleka hospitali, mke ushamtia ngeu, alafu mke hili tunda shekhe, huyu mke anatakiwa kutunzwa.
Saa zingine wanayataka wenyewe, lakini Sheikh
Hakuna kutaka wenyewe shekhe. Kwa hiyo naye akiwa na nguvu akupige.
tutakuja kuzungumza katika haki zao. Sawa sawa. Sheikh, hapa kuna ndugu yetu anaitwa Mzonge Mzonge kwenye Facebook anasema wapo wanaume walio wengi wakiwaacha wake zao alafu wanadaiwa mahari, huwa wanagoma kuwalipa katika ile haki ya mahari. Ikitokea saa zingine mwanamke anadai mahari yake, wanagoma kulipa. Je, hili lipoje katika sheria?
Wanafanya makosa kwa sababu mahari ni wajibu kwao, ni haki ya mwanamke kama tulivyosema.
Ndio.
Mwanamke mwenyewe kama atasamehe inaruhusiwa kwa sababu ni haki yake, na mtu kusamehe haki yake inaruhusiwa.
Ndio.
Lakini kama hajasamehe basi mtu anatakiwa kulipa
Sawa sawa Sheikh. Tupate simu kutoka kwa mtazamaji, simu yetu ya kwanza. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mtazamaji, assalamu alaikum. Naona tumempoteza mtazamaji huyo. Jaribu tena, mtatupata hewani. Mpenzi mtazamaji, kumbuka nambari zetu za simu zinakuwa zinapita hapo kwenye runinga yako, kwa hivyo unaweza ukatupigia wakati wowote utuelezee ukiwa na swali kuhusiana na mada, lakini haki za mke, haki za mke, usije ukagonga kwenye haki za mwanamume. Tutakuja kuwazungumza wanaume, lakini leo tumeweza kuelezewa haki sita ambazo kila haki ndani yake kuna maelezo makubwa sana kuhusiana na masala mazima ya haki za mwanamke. Sheikh ametaja haki sita, tatu zinazohusiana na mali, tatu hazihusiani na mali, lakini zote ni haki za mwanamke. Nadhani kufikia hapa wewe mwanamke ama mke unazifahamu haki zako. Lakini Sheikh, naona umevuka mipaka kule kwenye matumizi bana, mpaka ukasema kuna haki ya kipando, sijui haki, kuna tuje nikurudishe tu bwana, kuna wanawake umezungumzia mavazi, alafu ukasisitiza mavazi yanayoendana na mke ikiwa mume ana uwezo.
ikiwa mume ana uwezo huo.
Sasa hapa kuna kwa mfano sisi kuna ada zipo kuwa mathalan kukitokea harusi ya nyumbani, mke anataka anunue nguo mpya, ama pengine kila mwezi mke anataka anunue nguo mpya. Je, kumewekwa utaratibu wowote kuhusiana na masala mazima ya mavazi? Chakula tunajua kila siku ni lazima umpatie masala chakula kama vile wewe unavyokula, lakini je, katika upande wa mavazi kuna utaratibu gani kisheria?
Unajua katika sheria kuna kitu yani hii ada na desturi za watu ni kitu ambacho kina nafasi kubwa sana katika sheria, zikiwa ada zenyewe na desturi hizo hazigongani na misingi ya kisheria.
Ndio. Ndio. Tayeb.
Ndio maana kuna msingi maalum wa kisheria unaosema al-ada muhakkama. Yani ada ni vitu ambavyo vinakubalika katika sheria na vinaingia kwenye hukumu, vinatoa hukumu ya mambo.
Sawa Sheikh, tumpokee mtazamaji kwanza.
Bismillah.
Assalamu alaikum. Tumempoteza tena huyo.
Nadhani kuna shida mtandao, lakini jaribu tena mpenzi mtazamaji. Nambari za simu ndo hizo hizo ambazo zipo hapo, utatupata hewani na kuuliza swali lolote. Naam Sheikh, kwa sema katika ada, katika sheria kuna ndio
Katika ada na desturi ni vitu ambavyo vinakubalika ikiwa hakuna mwongozo maalum.
hakuna mwongozo. Naam, tuna simu nyingine. Assalamu alaikum mtazamaji. Assalamu alaikum.
Alaikum salam shehe, hali yako bwana?
Alhamdulillah, tunashukuru. Tunaongea na nani kutoka wapi?
Mimi naitwa Mbaraka, niko Zanzibar hapa.
Mbaraka kutoka Zanzibar. Naam, karibu sana uwanjani wako akhi.
Haya, nilikuwa na shida na shehe, yani nilikuwa nataka kuongea na shehe inshallah.
Sauti yako iko chini akhi. Naam.
Anasema nilikuwa nataka kuongea na shehe inshallah.
Naam, anakusikia.
Inshallah. Sasa shehe,
Aha.
jana bwana tulikuwa msikitini.
Ndio.
Sasa msikitini kuna shekhe anazungumza kuhusu swala la kutoa salamu, yani unaposoma bismillah kuitoa kwa sauti.
Sheikh Mbaraka.
Naam, naam.
Leo tunazungumzia haki za mke peke yake. Kwa hivyo masala mengine insha Allah siku ya Jumamosi asubuhi Sheikh atakuwepo hapa. Haki za mke peke yake kwa leo.
Inshallah basi inshallah.
Kwa hivyo haturuhusu nje ya mada.
Inshallah, sawa sawa, nashukuru sana.
Basi insha Allah karibu sana. Sawa. Sheikh, watu wanapokuwa wanataka waulize maswali yote. Leo tunazungumzia haki za mke.
Mwingine insha Allah siku ya Jumamosi asubuhi Sheikh atakuwepo hapa.
Ukiwa na swali kuhusiana na haki za mke, haki za mke peke yake.
Halo?
Inshallah basi inshallah.
Assalamu alaikum. Haturuhusu nje ya mada.
Halo?
Inshallah, sawa sawa, nashukuru sana.
Halo, assalamu alaikum mtazamaji. Basi inshallah karibu sana. Nisikize kupitia simu yako akhi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunaongea na nani kutoka wapi?
Leo tunazungumza
Haki za mke.
Naam.
Ukiwa na swali kuhusiana na haki za mke, haki za mke peke yake.
Halo? Ibrahim kutoka Burundi, Rumonge.
Assalamu alaikum. Nje ya mada.
Halo?
Nani? Halo, assalamu alaikum mtazamaji.
Inshallah, sawa sawa, nashukuru sana.
Basi inshallah karibu sana.
Ibrahim Ali kutoka Burundi, Rumonge.
Nisikize kupitia simu yako akhi. Tunaongea na nani kutoka wapi?
Leo tunazungumza haki za mke.
Naam.
Ukiwa na swali kuhusiana na haki
Haya, Sheikh Ibrahim, naam, karibu uwanjani wako.
Halo?
Tumempoteza. Unapopiga simu ili tusikizane vizuri, basi hakikisha kuwa unapunguza sauti ya runinga yako ama toka ukaulize swali lako alafu uje utasikia likijibiwa, lakini sio ujisikie moja kwa moja hivi. Kama Sheikh Ibrahim kwako tunachanganyana sana katika masala haya ya upokeaji simu. Kwa hivyo ukiwa na swali lolote unaweza ukapiga simu na tutakujibu moja kwa moja. Sheikh, tunaendelea mbele kuhusiana huku tukisubiri simu na ashiriwa tayari kuna simu nyingine. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kheri mwalimu.
Na alhamdulillah, tunaongea na nani kutoka wapi?
Naongea na Suleimani kutoka Manyara.
Suleiman kutoka Manyara. Naam, karibu.
Naam shekhe, nilikuwa nauliza swali.
Ndio.
Mathalan ni mwanamke
Ndio.
ilitokea aliachana na mume wake,
Ndio.
na katika kuachana kwao
Ndio.
ilikuwa ni katika maradhi. Aliugua yule mwanamke, hatimaye akawa ameingia katika kushughulikiwa na mume wake katika kupatiwa dawa,
Ndio.
lakini baada ya kushindikana mume akawa amemkimbia, akawa yule mwanamke amerudi nyumbani kwa wazazi wake akahudumiwa mpaka hadi alipopona.
Ndio.
Lakini alipopona mwanaume akawa amerudi kwa kumtaka tena waendelee kuishi naye. Sasa yule mwanamke akawa amekataa. Sasa kukataa yule mwanamke, huyu mwanaume ikabidi sasa adai mahari, lakini mahari wakati anamuoa alimuoa kwa shilingi 20,000 za Kitanzania, lakini baadaye anakuja kuhitaji mahari shilingi 1,000,000 kutokana na wakati msimu umefika wa mahari zimepanda.
Ndio.
Je, hapo huyu mwanamke ataruhusiwa kutoa hiyo 1,000,000 ama shilingi 20,000 ile ya mwanzo aloolewa nayo?
Aya, sawa sawa. Sheikh amelisikia swali lako.
Naam,
Litajibiwa biidhnillah inshallah.
insha Allah.
Naam. Tuendelee mbele Sheikh, alafu tutajibu maswali yote kwa pamoja.
Naam.
Huku tukipokea simu zingine. Tulikuwa tunazungumzia, umesema katika masala ya ada, kwa sababu tulikuwa tunazungumzia kuhusu mathalan kutokea harusi kila mara ni lazima mwanamke anuliwe nguo na nini.
Naam.
Mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Hali vipi?
Alhamdulillah, tunaongea na nani kutoka wapi?
Vikwema?
Kwema.
Wa alaikum salam, hali vipi?
Nisikizie kupitia simu wala sio televisheni na akhi. Naam.
Naongea na Ali Ghalib kutoka Kigamboni hapa.
Nani?
Sasa na swali langu moja hivi.
Nani unaitwa nani ndugu yangu?
Nakwambia hivi,
Haya, uliza.
Ali Ghalib kutoka Kigamboni,
Sawa Sheikh Ali, uliza. Uliza akhi.
na hivi una mke wako umemwacha. Nakwambia hivi, una mke umemwacha,
Una mke umemwacha? Ehe.
halafu akakwambia sitaki huduma aina yoyote hiyo yako wewe, sitaki huduma yoyote usinisaidie, usinifikie mpaka yani usinihudumikie
Wakati wa eda ama baada ya eda? Ali.
wakati wa eda.
Okay.
Nakwambia wakati wa eda.
Sawa sawa, tumekusikia. Una swali, sasa swali lako ni hilo sio? Haya sawa, Sheikh Ali tumempoteza, lakini swali lake lipo wazi kabisa na tutakuja kulijibu biidhnillah inshallah. Na mpenzi mtazamaji, bado na wasaa wa kupiga simu, tutapokea simu kama tatu hivi za mwisho ili tupate nafasi ya kuyajibu maswali yanayokuja. Aha, naam mtazamaji, assalamu alaikum. Assalamu alaikum, na washiriwa simu tano. Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Naam, tunaongea na nani kutoka wapi ukhti?
Unaongea na Mariamu Abdi kutoka Dar es Salaam Kinyerezi.
Nani?
Mariamu Abdi
Mariam kutoka wapi?
kutoka Kinyerezi, Dar es Salaam.
Kutoka Dar Kinyerezi. Naam, karibu uwanjani wako.
Kinyerezi.
Nakusikia dadangu, naam, uliza swali lako.
Aya, mi swali langu hivi, nimeolewa, nilikuwa nafanya kazi. Nimeolewa, nilikuwa nafanya kazi.
Ndio.
Mume wangu nikaelewana naye, nitaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo baadaye ya kunioa akanikatalia, je, inasui au niendelee kufanya kazi zangu?
Sawa, utajibiwa swali lako, tegea kipindi. Naam Sheikh, tunaendelea mbele kumaliza hilo alafu tujibu na sheria muda unakwenda kabisa. Naam Sheikh. Katika tumalizie hii masala ya ada kisha tuje
Ada. Tunasema kwamba ikiwa katika sheria kimetajwa kitu alafu kile kitu hakikupewa maelezo na sheria,
Ndio.
ada inabaki ndiyo hakimu. Chakula kimetajwa kwa mwanamke ni haki yake, lakini sheria haikusema mwanamke apewe chakula kiasi gani, mara ngapi, sawa?
Ndio.
Kwa hiyo hapa nani atatuambia mwanamke apewe chakula gani na mara ngapi? Ada na desturi ya watu ndiyo inayotoa majibu haya.
Okay.
Kwa hiyo mwanamke anataka kupewa chakula gani kwa mujibu wa ada na desturi ya sehemu husika. Anapewa chakula mara ngapi kwa mujibu wa ada na desturi ya sehemu husika. Nguo ananunuliwaje kwa mujibu wa ada na desturi. Wanawake katika eneo hilo wananunuliwa nguo mara ngapi katika hali ya kawaida, sio kwa wale ambao hawana uwezo.
Ndio. Ndio.
Sababu swala kutokuwa na uwezo hili ni jambo liko kivyake na sheria inalitambua na kuna utaratibu wake, lakini kwa watu wenye uwezo katika umujibu wa ada na desturi ya eneo husika, wanawake wananunuliwaje nguo kila mwezi, kila wiki au kila inapotokea harusi?
Ndio.
Kuna ada kama hizo kwamba kuna sare za harusi. Je, ni wajibu mwanamume kumnunulia mke wake sare hizo na vitu kama hivyo.
Ndio.
Ada ndio ambayo inahukumu katika mambo kama hayo.
Sawa sawa Sheikh. Naam, simu yetu ya mwisho. Assalamu alaikum mtazamaji.
Waalaikum salam, vipi hali Sheikh?
Alhamdulillah, tunaongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Munira Kasim kutoka Zanzibar.
Munira kutoka Zanzibar. Naam, karibu dadangu.
Haya, mimi nilikuwa nina swali Sheikh.
Ehe.
Mtu aliolewa mwanamke,
Ehe.
baadaye akatoa talaka, Akapewa talaka ya kwanza, akarejewa, akapewa ya pili, akarejewa ya pili pia. Alivyorejewa ile baada ya kupewa talaka ya pili, mwanaume sasa kukawa yale maelewano pia si mazuri.
Ndio.
Kwa hiyo yule mwanaume akawa anamlazimisha mkewe amuombe talaka. Anamwambia sasa
Anamlazimisha mkewe amuombe talaka.
ili amuombe talaka, maana alivyotoa ile ya pili mwanamke akawa anadai mahari yake. Kwa hiyo mwanamke alipokuwa anadai mahari yake, yule mwanaume akamrejea
Subiri, subiri hapo kidogo dada Munira.
na
Alipotoa ya pili mke alidai mahari yake.
alidai mahari yake.
Alipopewa talaka ya pili.
Akurejewa.
Baada ya kupewa ile talaka ya pili ile, mwanamke akawa anadai mahari yake, maana alikuwa hajamaliziwa.
Aha, okay.
Kwa hiyo alivyokuwa anadai sana ile mahari, mwanaume akamrejea. Alipomrejea kukawa hakuna tena maelewano mazuri. Mwanaume sasa anamwambia mwanamke amwombe yeye talaka. Yule mwanamke akasema hapana, mimi sikudai talaka, talaka utanipa wewe mwenyewe, kwa sababu hizo zote pia ulinipa wewe. Kwa hiyo na hii pia utanipa wewe, mimi siwezi nikakuomba unipe talaka.
Ndio.
Najua labda unakwepa kuhusu mahari yangu, ndio maana unataka mimi nitamke ili nionekane mimi ndio nilodai. Kwa hiyo yule mwanaume akaendelea kufanya vitimbi, mwishowe ikabidi aombe tu ile talaka.
Subhanallah.
Kwa hiyo alivyoomba ile talaka, yule bwana akaiandika, umenilazimisha sana nikuache, basi nimekuacha. Akaulizia kuhusu mahari yake. Alivyoulizia kuhusu mahari yake, akamwambia umenidai wewe talaka mwenyewe, ukidai talaka mahari yako tena basi unidai. Je, hapo shehe ni halali? Inaswihi hiyo?
Sawa sawa basi. Angalia kipindi utajibiwa sasa hivi.
Haya, inshallah.
Okay, sawa sawa. Nadhani maswali yapo wazi Sheikh, tuyajibu maswali kwa sababu muda ndio huo umetupiga push vibaya.
Naam.
Umetupiga kumbo. Naam, tulikuwako na Suleiman kutoka Manyara. Yeye anasema alikuwako na mke wake, kisha yani mtu alikuwa na mke wake hakujitaja yeye. Kisha wakaja wakaachana ama wakatengana sababu ya maradhi. Mume wakatengana, hawakuachana. Sasa mke akaenda kwao akatibiwa, alipopoa yule mume akawa anamtaka mke wake. Mke akawa hamtaki tena kwa sababu ya masala maradhi, kuwa walitengana na nini. Sasa vile mke anataka kujivua, mahari yake ilikuwa kuna 20,000 kipindi hicho cha zamani. Sasa mume anasema zama zinatofautiana, mimi nataka 1,000,000 sasa. Je, hapa ni vipi katika kisheria kuhusiana na swala hili Sheikh?
Naam, masala ya pesa kwanza, kwa sababu ni mahari. Mahari huwa yasipolipwa yanageuka kuwa ni deni.
Ndio.
Yaani usipolipa mahari kesh, ukamuoa mke bila kumpa mahari yake, maana yake tayari ile haki ya mwanamke ya mahari inageuka na kuwa ni deni.
Ndio.
Sasa deni linatakiwa lilipwe kama lilivyo. Kwa mfano, huyu mwanamme angetakiwa yeye kuyalipa hayo mahari kama angekuwa ameishi na huyu mwanamke bila kulipa, halafu akatakiwa sasa pengine wakati wa kuachana kwamba tulipe mahari yetu au nilipe mahari yangu, angelipa 20,000 au angeizidisha akalipa 1,000,000.
Bila kulipa. Angelipa 20.
Kwa hiyo masala hapa unalipa, analipwa pesa aliyoitoa. Alitoa 20,000, atalipwa 20,000.
Sawa sawa.
Vinginevyo labda pesa aliyoilipa yeye iwe imepotea, haipo tena kwenye matumizi, haipo tena kwenye matumizi, kiasi ambacho hata ukimpa yule, hata akirudishiwa, manake haina thamani, hawezi kuitumia tena. Hapo ndiyo itatiwa thamani ile hela yake aliyoilipa wakati ule na pesa iliyopo sasa hivi ndio alipwe.
Ndio.
Lakini kama pesa aliyoilipa wakati ule ni shilingi, kwa mfano kwa Tanzania, shilingi hii ya Kitanzania ndio hii hii, haijabadilika, Miaka 10, miaka 20 iliyopita shilingi ni hii, atalipwa 20,000 ile ile.
Sawa sawa. Ndugu yetu Ali kutoka Kigamboni amesema amemwacha mke, lakini mke amesema sitaki huduma zozote, na yeye anajua kuwa wakati wa eda matumizi yote bado yanakuwa kwa mume, lakini mke anasema mimi sitaki huduma yote kutoka kwako. Nalo hili ni vipi? Atalazimisha ku
Hawezi kulazimisha. Tunarudi pale pale. Masala hayo tunazungumza ni haki kwa yule mwanamke, ni wajibu kwa mume, ni haki kwa yule mwanamke ambaye ameachwa.
Ndio.
Kama mwenye haki amekataa, maanake basi wewe wajibu unaondoka. Usifanye wewe tu vituko ili akatae. Ni kama yule wa mahari yule. Wewe unafanya vituko ili hapo, lakini kama mwenyewe sasa, jamani, mimi umeniacha, sitaki matumizi yako, sitaki chochote, mimi niache mwenyewe. Amekataa mwenyewe, haki yake. Kwa mwenye haki anaruhusiwa kuisamehe.
Sawa sawa. Okay.
Naam.
Ndugu yetu Mariam kutoka Kinyerezi anasema yeye ameolewa, kabla hajaolewa alikuwa anafanya kazi na walielewana kuwa bana, mimi nafanya kazi, ukinioa bado nitaendelea kufanya kazi. Pap, amekubaliana, ameolewa tu, mume amebadilika, mimi sitaki tena ufanye kazi. Sasa anasema je, niendelee kufanya kazi yangu kama kawaida ama nimtii mume niache kufanya kazi?
Mariam hapo anapewa khiari na sheria. Unajua kwa nini ambaye mwanamke anao uwezo wa kuweka sharti? Maana yake kwamba lile sharti lake lisipotekelezwa, khiari, ndoa inakuwa mkononi kwa yule mwanamke. Kwamba ima akubaliane na mumewe, aseme mimi kama ni hivi ndoa imenishinda, na atakuwa anayo haki ya kufanya hivyo. Kwa hiyo Mariam aangalie tu maslahi. Maslahi juu kati ya kazi na ndoa yake,
Ndio.
ipi ailinde. Akiona kwamba mume labda alivyomwambia anahisi kwamba mume ana nia njema na nini, ni bora akamkubalia mumewe akaendelea kubaki kwenye ndoa. Lakini haki kisheria anayo, maadamu alikuwa na kazi yake na wakakubaliana kwamba ataendelea, anayo ruhusa kisheria kung'ang'ania kwa sababu bana, mimi nitafanya kazi au vinginevyo ndoa basi.
Hata kama saa zingine unajua hizi kazi zetu, kuna kazi wanawake wanafanya ambazo mathalan hazifanani, anakwenda anakutana na wanaume sana, anashinda na wanaume.
Hazifanani na hicho ni kipengele kingine. Hicho ni kipengele kingine. Lakini hicho kipengele nacho mwanamume anatakiwa tokea mwanzo ujue wewe unafanya kazi gani.
Sasa
Wewe usema kwamba sasa hivi nakuwa unafanya kazi. Kazi yako ni ipi?
Ndio. Ajue na mapema.
Ajue mapema. Sio unakubaliana basi mimi nitakuona utaendelea na kazi yako. Kumbe mtu anauza baa. Au anafanya kazi sehemu mchanganyiko wanaume na wanawake, hakuna heshima yoyote. Wewe ushamkubalia kwamba bwana mimi nitakuoa alafu utaendelea na kazi yako. Makosa yanatokana na sisi.
Sawa sawa. Ndugu yetu Munira, kama alivyozungumza naye ndio simu ya mwisho, anasema ameolewa na akaachana na mumewe, talaka ya kwanza, talaka ya pili. Sasa lakini kwako mume haja sasa kuna mtu sasa.
Anasema kuna mtu sio yeye.
Sawa, sio Munira, kuna mtu. Okay, na ndio uslubu wa kuuliza swali.
Naam.
Sasa anasema mume lakini hajamaliza mahari. Lakini sasa baada ya talaka ya pili hii, baada ya kurudiana, mume anadaiwa mahari, wakarudiana kumrudia.
Kabla ya kurudiana kana anadaiwa mahari. Akaamua kumrudia.
Sasa lakini akafaa anafanya vitimbi ili adaiwe talaka ili asilipe.
Ili adaiwe talaka.
Na akapasi, yani mission ilikuwa nzuri. Alifanya 100% kwa sababu mke baadaye akaona mimi hapa najivua.
Akafaulu.
Alipokuwa anajivua basi akamwambia talaka anataka akamilishiwe mahari yake, mume anambia hamna.
Kwa mujibu wa maelezo ya dada Munira, hapa hakuna kujivua kwa mwanamke.
Ndio, ndio.
Mwanamke alidai talaka.
Ndio.
Unajua kuna vitu viwili tofauti watu wanashindwa kuvitofautisha.
Ndio.
Kuna mwanamke kudai talaka, alafu kuna mwanamke kudai kujivua. Sawa? Kudai talaka maana yake ni kwamba mwanamke anamwambia mume niache, na mume akakubali akamwacha. Hii ni talaka.
Ndio.
Wala hii haivunji haki yoyote ya mwanamke. Kama ana mahari yake itabidi umlipe, kila kitu inabidi ufanye.
Akikwambia niache wewe ukamwacha.
Ukamwacha ndio.
Ndio.
Lakini ikiwa wewe hutaki kumwacha, yeye analazimisha lazima uniache, na wewe ukamwambia bana kama utabidi nikuache inabidi ujivue. Hapo sasa ndio mtakubaliana, anajivua kwa lipi? Anajivua kwa mahari au anajivua kwa kitu gani ambacho wewe unakihitaji kwake?
Ndio.
Mtakachokubaliana sheria inakubali. Kwa basi kama wataka nikuache kwa lazima, usamee mahari yako, ujivue Kwa kusamehe mahari yako au kwa kurudisha mahari yangu. Kama atakuwa ashalipa mume, unirudishie mahari yangu. Kama hajalipa basi mimi niko tayari kukupa ruhusa hiyo ya kujivua, lakini unisamee mahari. Ikitokea hivi itakuwa ni khulu. Lakini kama yeye alidaiwa talaka akatoa talaka, anadaiwa mahari ya watu.
Okay.
Alipe mahari.
Na lazima alipe
Lazima alipe. Kwa sababu hapo khulu hakuna. Mwanamke alishindwa na vituko vyake akakwambia bwana mimi niache, ukamwacha. Ulipa mahari.
hiyo ni talaka moja kwa moja.
Hiyo ni talaka hiyo.
Naam, mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie mimma yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mmeweza kuzisikia haki zenu wanawake, haki sita tatu zinazohusiana na mali, tatu ambazo zisizokuwa na mali, zisizohusiana na mali ni masala za mali ama haki zenu wanawake, ama kwenye ndoa ni masala haki ya mahari, haki ya matumizi na haki ya makazi. Na haki ambazo Sheikh amezitaja ambazo ziko nje ya mali, masala mazima ya uadilifu katika kwa mume mwenye mke zaidi ya mmoja, kuishi kwa wema na mke wako, vile vile kutomdhuru kwa chochote lile mke wako. Hizi ni haki zako wewe mke ambazo umeweza kuzijua, ambazo zinageuka Sheikh zinakuwa ni wajibu kwa mume.
Wajibu kwa mume.
Tutakuja kuzungumzia sasa haki za mume, na nyinyi wanawake mjue sasa wajibu wenu ni nini baada ya kuwa mmetendewa haya yote, na nyinyi mna wajibu gani? Je, na nyinyi pia mtawekewa ni sita shekhe ama sita kwa ngapi? Tutakuja kujua huko mbele. Mpenzi mtazamaji, nikutakia usiku mwanana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.